Mama Samia, Mama Samia, Tarimba Abbas, Tarimba Abbas, Ngatiche, kidumu Chama cha Mapinduzi. Asante sana mwenyekiti wa kata Kinondoni, katibu kata, wananchi wa kata Kinondoni, mabibi na mabwana, salamu alaykum. Amani ya Bwana iwe juu yenu. Kwanza ametujalia kukutana nanyi muda huu. Mwenyekiti ameongea hapa, hii ni kama desturi ya chama chetu cha Mapinduzi. Tumekuwa na mikutano mingi katika sehemu mbalimbali. Leo ana Block 41 tumekuja hapa kwa kujua thamani yenu, kwa kujua umuhimu wenu. Naamini kabisa kwamba inawezekana kuna baadhi ya wananchi wa kutoka huku hawakuweza kuhudhuria katika mikutano iliyopita. Tumefanya Kinondoni Shamba, tumefanya Kinondoni mjini. Sasa inawezekana kwa njia moja au nyingine hawakuweza kufika huko, tukaona lazima tuje hapa kuongea nanyi, kusalimiana na kuyasema yale ambayo ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inatuelekeza. Tulikuwa nanyi katika kipindi cha miaka mitano. Mimi kama nafasi ya udiwani, Mheshimiwa Tarimba Abbas akiwa kama mbunge, na tukiwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye naye tulikuwa naye kwenye kipindi kama cha miaka 4 na nusu. Mengi ambayo yamefanyika ndani ya kipindi chetu nafikiri yanafahamika na yanaonekana. Yule ambaye hataki kuona labda huyo ni yeye mwenyewe, lakini naamini kabisa kwamba kata Kinondoni ya sasa sio ile iliyopita. Mengi tumeyafanya ndani ya kipindi chetu. Kasema mwenyekiti hapa wa serikali ya mtaa, huduma ya afya hatukuwa nayo huko nyuma. Wazazi wetu, dada zetu, mama zetu, ndugu zetu walikuwa wanakwenda mbali, Mwananyamala, Muhimbili, Magomeni na sehemu nyingi. Wengine kipato chao ni kidogo. Kwa kuona umuhimu huo, tukaona kama sisi viongozi hatuna budi kuwasogezea huduma karibu. Leo tunajivunia ndani ya miaka yetu mitano tumefanya mambo ambayo yalibidi yafanywe zaidi ya miaka 20 nyuma. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Nani kama Chama cha Mapinduzi? Nani kama Ngatiche? Nani kama Tarimba Abbas? Leo tunazungumzia kituo chetu cha afya. Na wananchi wengi wanakiitikia wito na wengine kutoka huku Block 41. Mamangu Mama Batuli, mtumiaji mzuri wa kituo chetu cha afya. Ndugu yangu Ndanda leo sijamuona hapa, lakini ni mtumiaji mzuri wa kituo cha afya. Kaka yangu Sharifu, naona kama kuna umuhimu mkubwa sana ambao tumeuleta ndani ya kata yetu kwa kuletea kituo cha afya kile. Wadada zetu wajifungulia pale, huduma nyingi zinafanyika pale. Leo tunasema kwamba katika kituo chetu cha afya kile kuna huduma ambayo madaktari bingwa kabisa wanakuja katika kituo chetu cha afya. Madaktari wa kina mama kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 wanatoa huduma pale. Kumuona daktari ni bure, kutoa ushauri ni bure. Wapi utapata huduma kama hizo? Hao madaktari wanatoka Muhimbili wanakuja hapa. Na kila siku ya Jumatatu kuna madaktari bingwa kabisa ambao wanahudumu na mambo ya koo, mambo ya macho, pua, wanapatikana pale katika kituo chetu cha afya. Wale wote ambao wana changamoto hizo wanatakiwa wafike pale. Masikio, ambao ushauri ni bure na kumwona daktari ni bure. Tunaona kabisa katika hospitali za hizo private kumwona daktari inakwenda mpaka 150,000. Lakini kwa kuona umuhimu wa wananchi wetu tumewaletea madaktari bingwa kabisa hao Ili kuona ni bure kabisa na kukupa ushauri ni bure. Labda huduma tu ndio unaweza baadaye ukazilipia. Nani kama CCM? Nani kama Mama Samia? Tumewasogezea shule ya sekondari. Nyenyewe mnafahamu watoto wetu wako wanasoma mbali. Mama Faizi pale zamani akalalamika, mheshimiwa diwani, wajukuu zangu wanasoma na Nasifu, wanakaa chini, wanaonewa. Lakini nikamwambia mamangu, mimi siwezi kukusaidia kule na Nasifu na ni ipo nje ya uwezo wangu. Nikaona sasa tupambane tupate shule yetu. Tuna shule ya sekondari iliyo bora kabisa. Majengo yanaendelea sasa hivi, tuna kidato cha tatu kipo hapa. Na jengo la utawala linaendelea kujengwa. Na tuna shule yetu ya primary ipo pale. Na vile vile katika shule yetu ya primary ambayo tumeweka, sasa hivi tunatengeneza ukuta, kwa sababu tunajua walimu na changamoto ya ukuta. Na wakati kabla sijamuda muda wangu nilikuwa tumeshaweka bajeti ya shilingi milioni 100 kuhakikisha kwamba ukuta utajengwa. Kwa hiyo naamini kabisa ndani ya kipindi hiki kinachokuja ukuta utajengwa ili watoto waweze kuwa na utulivu na wasiweze kutoroka. Nani kama Mama Samia? Na tumepeleka vitu vingi katika shule yetu hiyo. Leo tuna vifaa vya shule tumepeleka pale. Kuna kompyuta tumepeleka pale. Na jengo la utawala linapelekwa pale. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Lakini naamini kwenye mafanikio changamoto lazima ziwepo. Najua kituo cha afya pale kuna malalamiko madogo madogo. Kuna wengine wanasema hakuna jenereta. Lakini nakumbuka jenereta lilikuwepo, lakini sasa hivi halijulikani lilipo. Naamini kwamba mkituchagua tena haya mambo tunaenda kushughulikia. Naamini katika muda mfupi tutaweka tena jenereta pale ili kama ikipata changamoto ya umeme basi watu wetu waweze kupata huduma. Na tunafahamu inawezekana vile vile kwa kuna changamoto ndogo ndogo katika shule yetu ya sekondari, lakini naamini kabisa kwamba tutahakikisha huduma zote zinakuwa vizuri ili watoto wetu waweze kufaulu kwa ufaulu mzuri. Na niliahidi kipindi cha nyuma wakati naaga, niliwaambia walimu pale kwamba watoto wakifaulu vizuri kila mwalimu nitampa zawadi. Kwa sababu kipindi cha nyuma huko kuna diwani mwenzangu alikuwa ananitambia sana. Anasema shule yao inakuwa inaingia namba 1 bora kwa wilaya. Sasa na mimi walimu nimewaambia shule yetu ikiingia namba 1 au namba 2 ya wilaya, basi kila mwalimu katika masomo yake nitampa 500,000 500,000. Haya nayasema hapa, walimu ujumbe uwafikie. Nafikiri mnafahamu mimi so mtu wa kuahidi uongo. Nikisema ujue natekeleza kwa ukweli. Nasema haya ili kuboresha elimu ya wanafunzi wetu, kuboresha shule zetu. Tuna shule mbili tu ndani ya kata yetu, ndio shule ambazo tunabidi tuzijali na kuziangalia kwa upeo mkubwa sana. Kwa hiyo nataka, naamini na mwalimu mkuu yupo hapa nimemuona, hakikisha watoto wetu wanapata ufaulu mzuri primary na sekondari, ili tuweze kuwapa zawadi. Nani kama Ndatishe? Nani kama Tycoon? Nani kama Big Fish? Nafahamu ndani ya muda wetu katika upande wa miundombinu tumejitahidi sana, japo wananchi wa Block 41 wanakuwa wanalalamika sana. Nafahamu wananchi wa Block 41 wao wanapenda sana barabara, lakini tumejitahidi sana kujenga barabara ndani ya kipindi chetu. Barabara zaidi ya 6 tumezijenga. Ile kuanzia pale Biafra mpaka Best Bite, ile ipo upande wa Block 41 kijiografia. Ni barabara ambayo ilikuwa na changamoto kubwa sana, lakini tulijenga, ambayo hii barabara ina kama kilomita 1. 1.6 bilioni ilitumika pale. Sasa hivi tumeona wenyewe, mmeona barabara imerahisisha mambo mengi sana. Tumejenga barabara zaidi ya 6.
Choria hapa kuna barabara zimepita. Ukienda Mtambani kuna barabara zimepita. Tumejenga mitaro mbalimbali. Tumejenga togo. Hivi vyote tumeifanya ndani ya miaka yetu mitano. Nani kama CCM? Nani kama Taliba Abbas? Nani kama Mama Samia? Nani kama Ngatiche? Nafahamu kuna changamoto vile vile, labda katika upande barabara kuna taa zinakufa. Ule upande wa Kinondoni Shamba, ile barabara ya Rashidi ambapo kulikuwa na taa, na hivi ndio vitu ambavyo saa nyingine hao watendaji wetu wanakuwa wanatuangusha. Barabara zile zilikuwa zina taa, lakini taa sasa hivi haziwaki. Lakini mwenyekiti yupo hapa, tumeweka bajeti kuweka taa, lakini kwa kupitia mkutano huu niseme tu kwa wana Kinondoni Shamba, sababu nao wanalalamika sana kuhusu miundombinu yao. Mwenyekiti, utahesabu barabara taa zako zile, tuziangalie na tuzipige hesabu kama vipi niweze kuzinunua taa kwa pesa zangu mwenyewe za mfukoni, ili wananchi nao wa Kinondoni Shamba waweze kufanya shughuli mpaka asubuhi. Nani kama CCM? Ndio ujue kabisa kwamba hiki chama ni chama ambacho kenye utu. Tunajenga barabara kwa pesa nyingi sana, lakini tunaruhusu vile hizi barabara kuzitumia kwenye shughuli zenu mbalimbali. Uongo kweli? Si mnafanyia sherehe zenu kwenye barabara zetu? Si mnafanyia sherehe mbalimbali? Nani kama Mama Samia? Nani kama Taliba Abbas? Nafahamu kuna changamoto ya maji taka, na hasa maeneo kama huko Bofotani kuna changamoto hiyo. Nawaahidi mkinichagua kwa kura nyingi, mkimchagua Taliba Abbas kwa kura nyingi, mkichagua Mama Samia kwa kura nyingi, tutahakikisha tunaweka maji taka mfumo bora. Na wakati anaondoka tulikuwa tumeshatenga milioni 10 ya kuhakikisha tunatengeneza miundombinu ya maji taka. Lakini huko Bofotani kuna changamoto ya watu ya DAWASA, maji hayaji kwa wakati. Na waahidi, na kabla hapo wakati tutaongea na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ili afanye vikao na wataalamu kuhakikisha maji yanakuja kwa wakati. Na vile vile kuna kulimbikizia bili. Mtu bili yake anatumia maji kidogo, lakini bili inakuja kubwa. Uongo kweli? Mambo hayo si yapo. Sasa niseme hilo jambo nitaishikilia kwa nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba kila mtu anapata stahiki sahihi, watu watumie maji kwa vile inavyotakiwa, sio wanalimbikiziwa mabili yao. Wananchi wetu ni hali ya chini, na hii serikali yetu itahakikisha inawatetea. Kwa hiyo mkituchagua kwa kishindo, haya ndio mambo ambayo vile vile nitaenda kuyafanyia kazi kwa hali ya juu sana. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Nani kama Taliba Abbas? Nafahamu tumeweka ulinzi shirikishi, uongo kweli? Huku nyuma hukuwepo. Tumeweka ndani ya kata yetu ya Kinondoni, lakini najua kuna sehemu kuna kulegelege kidogo kwenye baadhi yetu ya mitaa. Nitahakikisha nasimamia kwa hali ya juu sana, hasa Block 41, Ada Estate, Kinondoni mjini na Kinondoni Shamba vile vile. Nitahakikisha tunakaa bega kwa bega nikishirikiana na wenyeviti wenu ili tuweke ulinzi imara na kwa ajili vijana wetu hapa wako ndani ya kata yetu ya Kinondoni. Nani kama Taliba Abbas? Nani kama CCM? Nani kama Ngatishe? Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Tunajua tuna mikopo ya 10% ipo, au sio? Lakini kuna changamoto. Nafahamu kipindi chetu tulitoa zaidi ya milioni 500, lakini sasa hivi wananchi wetu wengi walikopa, lakini wengine hawakupata. Kuna wengine walikosa kwa sababu hawajui hata kujaza fomu. Lakini nawaahidi, mkinichagua kwa kishindo, nitaandaa wataalamu kwa pesa zangu wenyewe ili waje wawape elimu ya jinsi ya kujaza fomu.
Ili mtapojaza basi msiwezi kukosa. Pesa zipo nyingi. Mama yetu Samia Suluhu ametenga mabilioni ya pesa ili kuhakikisha hizo pesa zinakwenda kwa watu sahihi. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Na mama yetu ameahidi ndani ya siku 100 ambayo itakuwa miezi mitatu, amesema wale ambao hawatakuwa na pesa za matibabu kwa upande wa kansa, figo, wale ambao hawana uwezo, serikali itawajibika kuwatibia bure. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Hiyo ataifanya ndani ya miezi yake mitatu. Sasa haya ili myafanye, inabidi mumpigie kura za kishindo. Hakuna serikali ambayo inaweza kufanya hivyo. Kama mnavyojua kwamba hizi changamoto za kansa zipo nyingi sana, mafigo yapo mengi sana, watu wa maradhi hayo. Kwa hiyo Mama Samia ameahidi ndani ya miezi yake mitatu ataifanya hii bure kwa wananchi ambao hawana uwezo. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Lakini haya tuambiane tu ukweli, yanatakiwa yatekelezwe na kiongozi ambaye mwenye uwezo, mwenye vision, mwenye weledi, mwenye uthubutu, mwenye nguvu, ambaye hawezi kubabaika, ambaye anaweza kaongea bila kusema kuogopa chochote. So mwingine ni Idris Said Ngatishe. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Kuna vitu ambavyo vilikuwa haviwezekaniki, lakini sasa vimewezekanika. Uongo kweli? Tulimtoa pale Shilole, alikuwa ananisumbua sana, alilia sana, alienda mbali sana, lakini nilimwambia utang'oka na akang'oka kweli. Watu wajui wanalala wapi. Wale kama wale wakina Yahaya. So kakaangu Yahaya Bofotoani, Yahaya yule aloimba na BJD, si mnamjua? Ambaye hajulikani analala wapi, anaishi wapi, wala anakaa wapi. Inabidi umchague kiongozi mwenye insurance ambaye hata akidondoka hapa, kiongozi wangu Ndanda yupo hapa, alisema tu kweli au sio? Mfano mimi nadondoka hapa usiku, Ndanda kaniokota peke yake, hamna mtu aliyeniona, si ndio? Labda ndio nimezimia au nimekufa kabisa. Hivi Ndanda kinisachi hawezi kuota kitu chochote cha maana. Sasa lazima nimchague kiongozi mwenye insurance ambaye atasimamia vitu vyenu kwa haki, ambaye akisema kitu atasema, sio ambaye mnamchagua kiongozi ambaye haaminiki, atamkimpa kitu ambaye hawezi kutekeleza. CCM oyee! Sasa niwaambie, haya vitu vyote hivi hatuwezi kuvifanya bila kupata kura kutoka kwenu. Tarehe 29 Oktoba, ambayo tumebaki siku chache kutoka sasa, ili tuyafanye haya, inabidi mtuchague kwa kishindo. Lakini msiweze kutoka hapa bila kusema neno moja. Kuna maneno mengi yanazungumzwa kuhusu uwanja wetu wa Biafra. Nyinyi si mnasikia? Si mnasikia? Mara uwanja umeuzwa, mara diwani kauza uwanja, mara katibu kata kauza uwanja kaenda Dubai, mara mbunge kauza uwanja. Si mmeyasikia hayo? Lakini tuseme tu kwamba ule uwanja ni uwanja wa Chama cha Mapinduzi. Lazima watu watambue hilo. Ule uwanja sio uwanja wa serikali. Hivi mtu mwenye uwanja wake mtampangia jamani matumizi? Mnaweza mkampangia matumizi? Lakini Chama cha Mapinduzi ni chama sikivu, chama chenye utu, chama chenye weledi, na ndio maana wakatutengea. Na mimi kujua thamani ya wananchi wangu wa kata Kinondoni, sababu najua, nafahamu kwamba hatuna viwanja vya michezo, si ndio? Na ule ndio uwanja wetu zamani tulikuwa tunacheza mpira. Kakaangu Ngalicha kwa anacheza pale.
Ndio njia yetu hiyo jamani. Kwa kutambua hayo, pamoja kwamba chama kuna baadhi ya maeneo wamewaachia wananchi waweze kufanya biashara zao ndogo ndogo, kama vile muona kuna burio zinafanyika pale, lakini nikasema hapana, lazima tutenge sehemu ya mazoezi ili vijana wetu waweze kupata sehemu ya michezo. Na kama mnavyojua kwamba michezo ni afya, michezo vile vile sasa hivi ni biashara, au sio bwana? Ni ajira hiyo. Kwa hiyo tukatenga eneo la kufanyia watu wetu michezo. Kuna magoli ambayo mmeona pale, yale magoli niliweka mimi mwenyewe ili vijana wetu waweze kufanya nini? Mazoezi, waweze kufanya michezo yao pale. Na vile vile juzi tulikuwa tuna mkutano mkubwa na wilaya, katibu wangu wa chama nilikuwa naye, mwenyekiti wangu wa kata tulikuwa naye. Tumewaambia hata hao ambao watakuja kupangisha pale, lakini lazima wahakikishe kwamba kuna eneo la michezo linabaki kwa ajili ya vijana wetu. Haya tunafanya kwa kutambua umuhimu wenu na kwa kutambua thamani yenu, ni kwamba lazima tubakishe eneo la michezo ili historia pale iweze kubaki kama ilivyo. Hapo vipi? Hapo vipi? Lakini kama nilivyosema, haya yote hayawezi kufanyika, lazima mtuchague kwa kishindo. Itapofika tarehe 29 Oktoba, lazima mtupe kura za kishindo kupitia Chama cha Mapinduzi. Mpo tayari? Mpo tayari? Hivi sasa Block 41 tunavyozungumza, tuna mradi wa DMDP. Mmeuona mjauona? Mmeuona mjauona? Kwa sababu mambo mengi tumeshamaliza. Huduma afya tumemaliza, elimu tumemaliza, baadhi ya miundombinu tumemaliza. Wakati ninamaliza muda wangu pale manispaa, nilisaini 30% ya mradi wa DMDP ili uje utengeneze barabara zetu za ndani. Naamini sasa hivi kazi yetu ni kufungua uchumi. Uchumi tunaofungua vipi? Kwa kupendeza mitaa yetu. Najua leo pale kuna barabara ya Biafra, tunamwona kuna mwekezaji Zebra, Beto Rabia naye ana biashara yake pale. Haya yote yamekuja kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuweka miundombinu ilikuwa bora. Huku ukisikia kufungua uchumi ndio huko sasa. Naamini tukiweka barabara nzuri na taa zake na mifereji yake, nyumba za kwetu zitapata thamani. Uongo kweli? Uongo kweli? Sasa leo tunavyozungumza kuna mradi wa DMDP upo hapa, umeshaanza hapo Ameri. Kuna mama mmoja wa Block 41 wagananisumbua sana, anakuwa kama vile hatuamini, anasema nyinyi wanasiasa ni waongo. Sasa naamini sasa hivi hatusema ile neno la uongo, kwa sababu mradi upo nyumbani kwake na vifaa hivyo hapo vipo hapo karibu na msikiti wetu hapo, wapo hapo watakaa hapo miaka miwili kuhakikisha barabara zetu zote zinatengenezwa. Na hatuishie hapo, mkituchagua tena kwa kishindo, tunaenda kusaini 70%. 70% naamini hakuna sehemu ambayo itaachwa ndani ya kata hii ya Kinondoni. Kila sehemu, kila eneo. Na mwenyekiti wa CCM wa Biuda naye yupo hapa, atoke na salamu hizi kwamba na Biuda tunaenda kuipiga lami, pamoja na msekretarieti tunaenda kuipiga lami. Yes, hii yote mkituchagua kwa kishindo. Sasa hivi tunaenda kudili na barabara tu, kwa sababu vitu vingi tumeshavimaliza. Kwa hiyo haya tunasema mtuchague, msichague chama kingine, mhakikishe kwamba mmechagua CCM, Mama Samia, Tarimba na Ngatiche, ili tuweze kufanya kwa ushirikaji, kwa ushirikiano, tuweke mambo sawa. Hapo vipi? Hapo vipi? Kuna jamaa ambaye nilikuwa nimeongea naye, sijui kama hapa yupo au hayupo, ambaye amefungua chuo chake cha kunyoa nywele, ambaye niliongea naye, nafikiri na ofisi yake ipo huku maeneo ya Block 41. Kila siku wananisumbua sana. Nikasema nasi tuna vijana wetu ambao wanaweza wakapata ajira kupitia hiko. Mama yetu Samia Suluhu Hassan amesema yeye mwenyewe ndani ya siku zake 100 kuna mambo kadhaa atafanya. Serikali itafanya kupitia yeye. Na mimi kama diwani najitolea. Huyu jamaa kama angekuwepo hapa ningemsimamisha hapa. Sasa maana niongea naye nimwambie aje.
Ili aje naye kama shuhuda. Ndio, karibu, karibu, karibu. Muda upo saa ngapi?
Ongea tu, mimi sina haja.
Sasa huyu mnaomuona ana ofisi yake kama chuo, na pamoja na anaogopa mic, lakini kidogo tujitambulishe na useme kazi zako unazozifanya katika ili watu waweze kuhamasika zaidi. Ukisema mwenyewe inaweza ikaleta impact kubwa zaidi.
Habari za jioni. Asante. Nimefungua chuo cha vinyozi, kipo hapo Moroko karibu na kituo cha mwendokasi. Tunapokea wanaume na wanawake, gharama nafuu, wote tunawakaribisha sana.
Asante. Sasa kwa kupitia hiyo, najua serikali haiwezi kaajiri watu wote. Wale ambao watataka huduma hiyo, wale ambao watakuwa tayari kupata huduma hiyo, kujifunza, basi wanione, waweze kuniona ili tuweze kuwasaidia waweze kupata elimu hiyo na kuifikisha kwenye jamii yetu ya kata Kinondoni. Nani kama Ngatiche? Nani kama Ngatiche? Haya yote yanafanyika ndani ya kata yetu ya Kinondoni. Sehemu zingine huwezi kuyaona haya, sehemu zingine huwezi kuyaona haya. Lakini kwa kumalizia niseme tu kwamba nimefurahi, wana Block 41 mmependeza sana. Sare zenu Block 41 oye! Block 41 oye! Jambo moja kubwa sana ambalo tuondoke nao hapa, amani ni kitu bora sana. Tusikilize maneno ya kwenye mitandao. Kuna watu wanatuhamasisha, wanahamasisha watu wengine waandamane, wafanye fujo. Jamani, ili serikali tulivu imeweka usalama. Kuvunja amani ni jambo dogo sana, lakini kurudisha amani ni jambo kubwa sana. Nyinyi ni mashahidi, mnaona katika nchi jirani Kongo, Sudani na nchi kama huko si Ethiopia wapi na kwingine, mpaka leo wanakimbilia Tanzania kujificha. Uongo kweli? Uongo kweli? Kwa tuendelee kutunza amani yetu, amani ambayo tumeishi kwa muda mwingi sana. Tusikubali watu wachache waturubuni na kuvunja amani yetu hii. Sasa kwa kumalizia tuniseme, nani ambaye yuko tayari kumchagua Mama Samia Suluhu Hassan? Mpo tayari? Mpo tayari? Nani ambaye yuko tayari kumpa Taliba Abbas kura? Mpo tayari? Mpo tayari? Nani ambaye yuko tayari kumpa Taikuni kura? Mpo tayari? Mpo tayari? Jamani, msinipoteze, au sio? Nategemea sana. Nategemea sana mnipe kura kwa kishindo. Au sio? Asanteni sana.